Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, mwenzangu wa ishara ni Flora Atieno, andamana nasi hadi tamati. Oparesheni maalum ya kuwakamata wahudumu wa bodaboda wanaokiuka sheria au kuendeleza uhalifu kote nchini imeanza rasmi kwa amri ya Rais Uhuru Kenyatta. Msako huu ambao tayari umeathiri zaidi ya wahudumu bodaboda 900 siku tatu baada ya dereva mmoja mwanamke kudhulumiwa na wahudumu wa bodaboda kutokana na ajali iliyotokea katika barabara kuu ya Wangari Maathai jijini Nairobi. Seth Olale na taarifa hiyo kwa kina.
Pikipiki 913 zimenaswa na wahudumu 229 wakatiwa mbaroni Nairobi. Wahudumu 200 waliokamatwa walifikishwa mahakamani walipokiri makosa ya ukiukaji kanuni za barabara na kuachiliwa kwa shilingi 35,000 kila mmoja. Wanabodaboda hao walifikishwa kotini kutoka seli za polisi za Central, Kamkunji na Muthaiga. Ni operesheni iliyochacha zaidi baada ya kudhalilishwa kwa mwanamke dereva katika barabara ya Wangari Maathai, Nairobi.
It is not a license for you to strip and remove dignity from our women. No. I've instructed the law enforcement officers to use the instruments within the law to punish these perpetrators. And there should never be a repeat of what we saw.
And we must together condemn and prevent all such violence.
This is unacceptable. It should not be tolerated by this group.
Hao watu walitenda hiyo kitendo wachukuliwe sheria.
Mapema hii leo, polisi walifanya mkutano na viongozi wa bodaboda.
It is our expectation that within a very short time we are going to see law and order and sanity restored.
We will not continue business as usual, particularly when it comes to boda boda operators.
We are fast-tracking the process to ensure that countrywide every rider has a unique identifier.
Tukisema hiyo sekta ifutiliwe mbali, Kenya hii itakuwa na wakora wengi sana.
Sipe tu mtoto na kwenda kuchukulia mtoto loan na kupea pikipiki bila mtoto kufikisha umri ya kufanya bodaboda.
Kuna takriban wahudumu bodaboda milioni 1 nchini, 50,000 wakiwa Nairobi. Wahudumu wa bodaboda ambao kwa kawaida huwa wanamiminika katika eneo hili kwa sasa hawako tena kufuatia operesheni ambayo inaendelea. Aidha, ripoti maalum kutoka kwa jopo kazi iliyobuniwa na Wizara ya Usalama ingali kutekelezwa, huku Wakenya wakiendelea kudhulumiwa na wanabodaboda ambao wanakiuka sheria. Seth Olale, NTV.